Kaskazini mwa nchi ya Ukraine karibu na mpaka wa Belarus unapatikana mji mmoja mkubwa sana, mzuri, wenye majengo makubwa, viwanja vizuri vya michezo na maeneo ya kuchezea watoto yaliyojaa bembea nyingi sana. Lakini pamoja na sifa na kila kitu chake, mji huu hauna watu na sio makazi ya watu kabisa. Kwa miaka mingi umejizolea sifa na kuitwa mji wa mizimu, lakini kiuhalisia mji huu jina lake halisi unaitwa Pripyat. Historia imetuficha nini juu ya mji huu wa Pripyat kususwa ama kuhamwa na watu hadi kuitwa mji wa mizimu? Hivyo leo nitakujuza mengi usiyoyajua kuhusu mji huu wa Pripyat. Mwaka wa 1977, Umoja wa Nchi za Mlengwa wa Ujamaa USSR zikiongozwa na Urusi walifungua na walimiliki kizio kikubwa cha nyuklia kilichoitwa Chernobyl. Kizio hiki kilikuwa ni mhimili mkubwa sana kwa umoja huo. Hii inatokana na ukweli kwamba kiliendeshwa katika kipindi ambacho walikuwa wakichuana katika vita baridi dhidi ya Marekani. Kizio hiki kilihusisha mitambo mikubwa sana iliyotumia mabilioni ya fedha katika uwekezaji. Lakini kando ya kizio hiki ulipatikana mji mmoja mkubwa sana ambao wenyewe uliundwa mwanzoni mwa miaka 1970. Mji huu uliundwa mahususi kwa ajili ya kutoa makazi kwa wafanyakazi wa kizio cha nyuklia cha Chernobyl. Na rasmi mnamo mwaka 1979 mji huu uliopakana na mradi huu wa Chernobyl ulitawazwa kuwa jiji rasmi. Katika kilele chake mji huu ulikuwa ni makazi ya watu takriban 49,360. Mji huu ndio leo hii unafahamika kama mji wa mizimu ama Pripyat. Sababu za watu 49,360 kuuhama mji huu hazikuchukua hata muda mrefu. Tukio hili liliamuliwa ndani ya usiku mmoja tu, na watu wote wakahama makazi yao na kuuacha mji huu wa kifahari kubaki ni makazi ya vumbi tu. Mwaka wa 1986 majira ya usiku, wakati shughuli za kawaida kwenye kizio cha nyuklia cha Chernobyl zikiendelea, ilitokea ajali iliyosababisha mlipuko mkubwa sana katika moja ya mitambo ya nyuklia. Mlipuko huu uliishia kuwa na madhara makubwa zaidi ya hata yale madhara yaliyosababishwa na kulipuliwa kwa miji ya Hiroshima na Nagasaki mnamo mwaka 1945. Madhara yaliyotokea Chernobyl yanakadiriwa kuwa ni mara 30 zaidi ya madhara ya Hiroshima na Nagasaki. Hivyo kulipuka kwa sehemu ya kizio cha Chernobyl ikawa sababu ya kukosekana tena kwa usalama kwa watu walioishi katika mji huu wa jirani wa Pripyat. Wakazi wa mji huo waliokuwa makazini kwa wakati huo wa mlipuko walipoteza maisha mapema sana, na watu wengine waliokuwa jirani usalama wao ulikuwa mashakani. Mamlaka zilipima uzito wa tukio na ikatolewa amri kuwa wakazi zaidi ya 49,000 wahamishwe kwa sababu eneo hilo halikuwa salama tena. Magari yalikuja na watu walitakiwa kubeba nguo na vitu vidogo vidogo tu kisha kuuacha mji huu kama ulivyo, kwa sababu kulikuwa na hatihati kuwa athari za nyuklia tayari zimeshauvamia mji huo. Viumbe wengine kama paka, mbwa na wanyama wengine wa nyumbani walitakiwa kuuawa na waliuawa kwa sababu hawakuwa salama tena kutokana na athari za mlipuko. Kuhamishwa kwa watu na kuuawa kwa viumbe hai maeneo yale ikawa ni sababu ya kuuacha mji huu mkubwa sana wa wakazi zaidi ya 49,000 kubaki ukiwa gofu tu. Tangu mwaka 1986 mji huu wa Pripyat ulikuwa ni makazi ya vumbi tu. Taswira ya maeneo yake na majengo yake ikibadilika kabisa na kuwa ya kutisha sana, hasa ukilinganisha kuwa mji huo haukaliwi na watu na inasemekana sio salama kwa sababu ya athari za nyuklia zinaweza kuwa bado zipo ndani yake. Miaka ya ukimya ya mji huu wa Pripyat ikaja kuzua utata wa nadharia nyingi, ikiwemo mji huo kutajwa kama ni makazi ya mizimu. Ni kweli taswira yake ya kutisha inayo kila sababu ya kukufanya uamini madai haya. Pripyat ya leo inasimamiwa na serikali ya Ukraine na hata eneo la Chernobyl pia kwa kiasi kikubwa liko chini ya uangalizi wa nchi hiyo. Kwa sasa Pripyat ni kivutio kikubwa sana cha utalii, japo ni idadi ndogo sana ya watu ndiyo huthubutu kulifikia eneo hili kutalii. Madhara ya mlipuko mdogo wa nyuklia umeishia kuhamisha watu zaidi ya 49,000 katika makazi yao. Sio hilo tu, pia umesababisha uwekezaji wa mabilioni kuachwa na kutelekezwa kama kinyesi. Wataalamu wa mambo wanadai kuwa mji huo utakuwa salama tena kwa makazi mara baada ya miaka 1000 baadaye. Pripyat ni mji uliokuwa wa kisasa uliogeuka kuwa mji uliotelekezwa, hasa baada ya ajali ya kizio cha Chernobyl. Leo hii Pripyat ni mji uliotelekezwa uliojaa historia ya maafa na mionzi, na ni kivutio kikubwa sana cha masomo ya mazingira na nadharia za nyuklia. Ingawa Pripyat haikurudi tena kama ilivyokuwa awali, lakini tukio hili linatufundisha umuhimu wa usalama katika matumizi ya nishati ya nyuklia ili kulinda jamii dhidi ya hatari za kiufundi. Usiridhike na kile nilichokuhadithia. Nenda kasome zaidi ili upate kufahamu mambo mengi zaidi kuhusu mji huu wa Pripyat. Jina langu naitwa Abdul Adam.